Kwanza tungependa kushirikiana na jamii ya Watanzania kwa sababu hii ni jukumu letu sote kama wanajamii, na ili kuwafikia na kuwasaidia watoto hawa tunahitaji kuungana na Watanzania. Kwa hivyo tungeomba Watanzania popote walipo wapate kushirikiana na sisi kwa chochote walichonacho, especially kwa mahitaji ya watoto. Tunajua watoto ni wengi sana wanaozaliwa na hawajulikani, ndio maana kuna muda mnaonaga hata kwenye mitandao ya kijamii au hata kwenye vyombo vya habari wamama wakiomba msaada kwa ajili ya kuweza kutunza watoto hawa. Kwa hiyo Watanzania watuwezeshe ili tusaidiane nao katika kuchangia mahitaji yoyote, ikiwa ni maziwa, ikiwa ni nguo za watoto, chochote ambacho wanachoweza. Tutawapa utaratibu huo, lakini vile vile tunapanga kuzindua taasisi hii rasmi tarehe 28 mwezi wa 11 pale Serena. Tutakuwa na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile na mashirika ya kimataifa. Tukija kuileta kwa jamii rasmi, itaambatana na chakula cha jioni ambacho kitakuwa na jukumu moja tu la kufanya fundraising au uchangishaji kwa ajili ya mradi mkubwa tunaotaka kufanya kwa miaka 5 ijayo kuhusu watoto mapacha.
First of all, ningependa kusema thank you for the reporters coming today. We don't take it for granted. Today, leo nimewekwa kama balozi wa Angel Twins. Angel Twins is an organization that caters for twins, triplets na quadruplets na kuendelea. So mimi kama Beatrice sina watoto, but I have a passion for kids. Na nimekuwa nikisaidia watoto for the last 10 years. Na kuona that kuna organization kama hii ambayo sijawahi ona kwa maisha yangu. Sijaiona an organization that only caters for twins. Yani most organizations wana cater for only children, but not specifically for twins, triplets. So this is a privilege sana sana kufanya kazi na Angel Twins. Tunaona that when parents or a mother gives birth to twins, sometimes kuna a lot of challenges, a lot of changamoto, because sometimes watoto wakikuja wengi, they don't have the money, the resources za kuendelesha maisha ya watoto wao. You see, sometimes wazazi wengine or some mothers wanazaa not knowing wako na twins. Kama tuko na another case that tulikuwa nayo, I think tuko in different parts of actually Tanzania. So kuna one part of Tanzania ambayo kuna mama ambaye alikuwa na mimba, then she did not know, hakuwa anajua kuna mapacha. So she ended up kuambiwa kwa hospitali that ako na mapacha, and she had difficulties. At the end of the day, mama akafa just because hakuwa na hiyo information that alikuwa na mapacha. So the lady died, akabaki na watoto wake. Watoto sasa wako kwa the wana what they're being held by the grandmother who's 84 years old. So kuna a lot of challenges, especially on twins, triplets, lakini watu hawajui. So I'm very, very, very privileged to be part of Angel Twins. Na I think Zamaradi amesema more that mtaona a lot of things that tutakuwa tunafanya, mtaona a lot of children, tunacheza nao, tunafanya kazi nao. So just be ready to see how we can help these children na how far we can get. Thank you so much.
Angels Twins wamekuja kuaddress jambo ambalo ni la msingi ambalo hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana advocate maisha bora kwa kila Mtanzania, na sisi kama pia April Fortune, dhima yetu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia watu, taasisi wanakuwa na ufanisi, na haya yanaanza kuanzia ngazi ya chini, watoto wanapozaliwa, wanapokuwa, malezi yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Angels Twins ni taasisi ambayo imekuja kuziba hilo ombwe ambalo lilikuwa limeachwa wazi, na hii ni njozi ambayo imeletwa kwetu na mama wa Kitanzania ambaye anaishi Uingereza, ambaye anaitwa Dr. Beatrice Joseph, ambaye mmewe pia ni raia wa Uingereza, anaitwa Professor David Peter. Kwa hiyo ni si tu umma wa Tanzania tuweze kulipokea hili, kwani ni jambo moja la muhimu sana, kwani kila mmoja wetu ambaye yuko hapa leo tuko kwa kusudi, na makusudi yetu yanaanza tukiwa watoto, si ndio? Kwa hiyo taasisi hii inahitaji iweze kutiwa moyo na kupewa support na umma wa Tanzania. Kwa hiyo tu niseme ya kwamba ni wasi wa Tanzania, taasisi mbalimbali tuweze kuunganisha mikono, tuweze kuisaidia hii taasisi Iweze kufikia malengo yake ambayo imejiwekea ya kuhakikisha kwamba watoto ambao wako katika mazingira magumu wanapata basi na wenyewe elimu nzuri, wanapata chakula kizuri, wanakuwa pia kisaikolojia na hatimaye wanaweza wakawa pia mchango mkubwa katika taifa letu. Naye anayejua kwamba